Jambo mtazamaji, na karibu katika kipindi Siasa za Kanda. Hiki ni kipindi ambacho siku zote kinaangazia masuala ambayo yanaibuka katika sehemu mbalimbali za dunia, hususan katika kanda ya Afrika Mashariki na nchi za kanda hii kama vile Kenya, ambapo kumekuwa na shughuli chungu nzima za BBI. Manake ripoti hiyo Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga walipokea, na ripoti hiyo itazinduliwa rasmi hapo kesho. Ndio hivyo, mikimbio ya siasa imeanza nchini, lakini kuu zaidi ni kwamba vile vile Kenya imempoteza wakili maarufu Daktari Nzamba Kitonga ambaye anakumbukwa kuwa wakili mashuhuri, hali kadhalika amewahi kuwa mwenyekiti wa chama cha wanasheria nchini pamoja na wale wanachama wa sheria Afrika Mashariki. Kabla ya kuanza kipindi cha Siasa za Kanda, hebu tuone tasifu yake, alafu tutaingilia suala hili la mjadala kuhusiana na BBI na siasa zake.
Having been appointed a member of the tribunal appointed by the President and Commander-in-Chief of the Armed Forces of the Republic of Kenya.
Pumzi za mwisho zilimtoka tarehe 24 Oktoba katika kaunti ya Machakos baada ya kuishi duniani miaka 64. Daktari Nzamba Kitonga anakumbukwa kuwa mmoja wa mawakili wakuu nchini ambao wamekuwa katika mstari wa mbele kupigania mageuzi nchini. Majuzi ametatizwa na hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kutoapisha majaji waliokuwa wameteuliwa na Tume ya Huduma za Mahakama nchini JSC.
The President is the protector and custodian of the Constitution. It is for him to uphold and ensure that the Constitution is obeyed. He has taken an oath to protect the Constitution. Therefore, it does not augur well for the country when the President is seen as failing to honor the Constitution. I appeal to him and to the public to ensure that this process is completed amicably so that these judges are appointed, because there is a serious backlog of cases because of the deficit of magistrates and judges.
Kadhalika alikuwa akiunga mkono swala la katiba iliyopo kwa sasa kufanyiwa marekebisho ili kuakisi matakwa ya Wakenya. Alikuwa mwenyekiti wa kamati ya wataalamu na naibu wake alikuwa wakili Atsango Chesoni, walioshughulikia kupatikana kwa katiba mpya ya mwaka 2010 na walifanya kazi kwa pamoja na kamati teule ya bunge, wakati huo ikiongozwa na mbunge wa siku hizo Abdikadir Mohamed na Ababu Namwamba, ila alitofautiana na bunge kwa kubadilisha baadhi ya vipengee muhimu.
Moja hiyo vipengeo ni kusema kwamba Senate haitakuwa juu ya National Assembly, itakuwa ni kama ambaye wako pamoja, na hiyo imeleta shida sana mpaka sasa, kwa sababu kila saa huwa kuna mzozo wa Senate na bunge. Pia tulikuwa tumesema kuwe na waziri mkuu, hiyo akakataa, na unaona mpaka sasa wanataka kurudisha waziri mkuu. Tukasema pia kuwe na kiongozi wa upinzani, hiyo pia wakaondoa. Na unaona sasa kuna bunge bila kiongozi wa upinzani, kwa sababu kiongozi wa upinzani kwa mfano Raila Odinga hayuko bunge kuhakikisha kwamba anaongoza vikosi vyake.
Kabla ya hapo aliwahi kuwa naibu mwenyekiti wa tume ya Goldenberg iliyoongozwa na jaji wa mahakama ya rufaa Samuel Bosire. Alichukua mahala pa jaji mstaafu Daniel Aganyanya aliyekuwa katuhumiwa kwa kutowajibika mahakamani. Kofia nyingine alizovaa mzaliwa huyo wa Kitui ni pamoja na kuwa mwenyekiti wa chama cha wanasheria Afrika Mashariki na mwenyekiti wa chama cha wanasheria nchini Kenya LSK katika miaka 90 baada ya kina Mutula Kilonzo, Fred Ojiambo, Amos Wako, Paul Muite na wengine kushika wadhifa huo. Kisichopingika ni kuwa muhimili mkuu wa sheria umetoweka na wenzake katika tasnia hiyo watatafuta namna ya kufuata nyayo zake ikiwa watataka kufanya hivyo. Paul Nabiswa, KTN News. Naam, hiyo imekuwa ni taarifa ya mwenda zake Nzamba Kitonga, wakili mtajika na alikuwa amefanya kazi kubwa katika tasnia hiyo ya wanasheria. Leo tunajadili swala zima La marekebisho ya katiba ama BBI, manake ripoti hiyo itazinduliwa hapo kesho na kutakuwa na shughuli nyingi tu Nairobi. Na tangu ripoti hiyo apokee Rais Uhuru Kenyatta na Waziri Mkuu mstaafu tuseme Bwana Raila Odinga, kumekuwa na mambo mengi ambayo yamejitokeza kuhusiana na stakabadhi hiyo. Tunajadili suala hilo katika maeneo ya Nairobi. Tunaye wakili Ishmael Nyaribo. Nyaribo, hali namna gani?
Asante sana, hali ndio hii tu. Nashukuru kwa kunialika hapa.
Naam. Asante sana. Ningependa kwanza unasemaje kuhusiana na suala la Nzamba Kitonga ambaye amefariki na mchango wake katika tasnia ya wanasheria kabla tuelekee katika mjadala wetu.
Ni mshtuko sana Nabiswa, kwa sababu utaona ya kwamba huyu ni ule wakili ambaye ako na kiwango cha juu sana. Yeye ni senior counsel, yeye amekuwa katika ile committee of experts, yeye amekuwa Goldenberg, ni daktari tena. Yeye ako na utu ambayo haupati kawaida kwa mawakili. Ako na utu fulani, unaona pale anamkosoa president openly, lakini ni kwa unyenyekevu, hana ile harakati ya kutaka kujionyesha kwa nia ama kwa njia mbaya. Kwa hivyo ile level ya wakili kama ule kupatikana tena itakuwa kweli tumeenda siku mingi. Na nakumbuka huyu Nzamba Kitonga, wakati nilikuwa nimemaliza university natafuta pupillage, yeye aliona nikiwa nimechanganyikiwa mawazo na akaniambia nenda kwa Musyoki and Company. Kutoka kwa Musyoki and Company nikatumwa kwa Rayani Rach and Sevani pale Agip House. So he's a very humble human being. Ni wakili ambaye hawezi kupata namna yake rahisi vile. Yes, tuna wafariji wale familia yake na pia sisi kama wanasheria tuko nyuma ya mwenendo kama huo wa Bwana Kitonga.
Naam. Naam, baadaye tutaungana na Maimuna Mwidau, lakini tuanze huu mjadala wa BBI. Bwana Nyaribo, unasemaje? Manake ripoti imetoka, kumekuwa na mikimbio wikendi na inaendelea. Unabashiri nini kwanza kijumla kuhusiana na swala hilo?
Unajua Nabiswa, kwa wazi ni kwamba hii ni document au report ambayo ni muhimu sana kwa nchi yetu na imenakiliwa baada ya wawili wale viongozi, mmoja wa serikali na mwingine wa upinzani, kukuja pamoja kusema ya kwamba badala sisi tupigane vita kwa ukweli, mbona tusikae chini tuangalie wewe nia yako ni gani, mimi nia yangu ni gani, wale wananchi ambaye wametawanyika kwa migawano mbalimbali nia yao ni gani, kisha tujumulishe haya maoni, alafu tutengeneze mwelekezo au mwongozo fulani ambaye kila mtu anaweza kufaidika kupitia kwa mwongozo huo. Kwa hivyo BBI kwangu ni document ambaye lazima tutilie maanani na tuisome kwa ukweli, kwa sababu sio order mpaka saa hii, ili tu ni kwamba inasomwa kisha wananchi tena waseme oh yes, hapa iko sawa, hapa tusaidie kuigeuza namna hii. Kwa hivyo ni document ambayo inataka kutuonyesha ya kwamba tunataka kuwa na mwelekeo mpya.
Naam, kwa hilo hilo japo wachanganuzi siku hizi mnakwepa kwepa kutaja majina ya watu. Kumekuwa na harakati nyingi za Raila Odinga, Rais Uhuru Kenyatta, Naibu Rais William Ruto kuhusiana na ile swala la BBI. Sasa hii ripoti imetoka, unafikiria mitizamo itakuwa tofauti saizi ama unafikiria hali itakuwa kama ilivyokuwa wakati huo?
Unajua, wakati mwingi Wakenya tumezoea kunena au kuongea kwa maneno ambayo hatuyajui.
Naam.
Sasa utaona ya kwamba watu walikuwa wanashangilia wanataka BBI na wengine walikuwa wanapinga na ilikuwa haijatoka, unaona.
Naam.
Kwa hivyo ilikuwa ni ucheshi tu watu kuongea kusema oh, mimi nitasupport, lakini pale ni wafuasi wa mtu fulani tu. Wale walikuwa wa Raila Odinga wanasema vile atasema sisi tutaenda mbele. Wale walikuwa wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta wanasema vile anasema tutafuata yeye. Na wale walikuwa wa mashabiki wa Deputy President wanasema hatutaki kukubaliana. Ni shock ya kwamba tena weekend hii tulisikia ya kwamba Mheshimiwa William Ruto amesema ataunga BBI. Sijui kama ni kweli, lakini ni vile wameripoti ripoti. Kwa hivyo utaona ya kwamba at least sasa wakati mwelekezo huu, mwongozo huu umetolewa, ndio wakati tutajua nani anasema kipi. Lakini niseme kwa awali ya kwamba ikiwa William Ruto atarudi kusupport hii document, nafikiri atawasumbua sana hawa wawili, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, kwa sababu akikubaliana na vile wanasema, sasa itakuwa imebaki tu jambo moja. Basi sasa mnamkataa huyu kwa nini na huyu mnamkubali kwa nini? Haitakuwa tena ni maneno ya BBI, itakuwa sasa ni tumekubali sisi wote kuchukua huu mwongozo. Sasa je, ni nani ambaye anafaa sana kufanya nini? Kutumia huu mwongozo kutuongoza sisi. Kwa hivyo ikiwa ameamua kweli kusupport hiyo document, bado itakuwa sasa ni mwamko mpya ambao utaanza sasa kuvutana kwa hali ya nani anaweza kuitumia hiyo document vizuri.
Na nimetaka kuelewa kuhusiana na ile swala la mafunzo ama kueleza kutoa mafunzo kwa umma kuhusiana na hili swala la BBI. Manake kuna watu wanasema kwa mfano, ikiwa Raila Odinga amekwisha soma basi kila kitu kiko sawa, sisi hatutasoma. Ikiwa naibu rais William Ruto amesema ataunga ama hataunga mkono, sisi tutafuata maoni yake. Ikiwa Rais Uhuru Kenyatta amesema vinginevyo, ndio hivyo pia wafuasi wake wanasema hivyo. Labda unasemaje kuhusiana na swala la elimu ya uraia ama elimu ya umma kuhusiana na swala hili la BBI, tunahitaji kwa kiwango gani?
Nabiswa, hiyo swali kuu sana na linafaa kuchangiwa na kila sehemu ya professionals wa country yetu, lakini kwa maono yangu ningependa sasa President na Raila Odinga na William Ruto, viongozi wote watoe hii document kesho, kisha watupatie mwelekeo nani atahusika kwa kufundisha umati jinsi vile document inaongelelea. Nabiswa, hatutaki hii sasa ikuwe siasa. Kwa hizi wiki za usoni zinakuja, inafaa wananchi wafundishwe ya kwamba kipengele cha kwanza kinasema hivi, cha pili kinasema hivi. Zile bills ambazo tunataka ndio ziweze kutekeleza haya mabadiliko ni 14, na hizi zote zinachangia hii na hii na hii. Alafu swali sasa itabaki, je, vile sasa mumeelewa hii document, munaipenda ama hamuipendi? Kulingana na hayo, mi naona ya kwamba uongozi upatie watu kama Law Society of Kenya jukumu ya kufanya proper civic education ya ukweli, sio ya kusema inaegemea Raila ama inaegemea Ruto ama inaegemea president. Ni kufundisha tu ya kwamba hii document wamesema hii ikuwe namna hii na hii ikuwe namna hii, because kwa muda mwingi wanasiasa hawaendi kufundisha watu, wanaenda tu kusema nani anapinga, sisi tumeona ni mzuri, nani hapingi. Kwa hivyo hiyo haiwezi kuwa ya manufaa. Chombo kama organization kama Law Society, organizations kama Civil Society zikubalike kuingia mashinani na kuonyesha kwa kinaga ubaga umati ni nini hii document inasema.
Naam.
Sasa hivyo watu watakuwa wameelewa, ndio waweze kuwa na nafasi ya kuchagua kama wanaisupport ama hawataisupport.
Naam, asante sana. Basi tuelekee katika pwani ya Kenya, tuungane na Bi Maimuna Mwidau. Hali namna gani? Habari za Mombasa?
Hali ni nzuri sana Bwana Nabiswa. Twashukuru, asante sana kwa mwaliko wenu katika kipindi hichi cha leo.
Naam, asante sana. Ningetaka kujua kuhusiana na BBI, ripoti ya BBI imetoka na unasemaje? Kina mama huko wanakuambiaje?
Tumeshukuru sana kusema kweli, kama nchi nzima ilivyofurahi kwamba ripoti ya BBI imetoka na imepokewa na rais na mwendani wake Mheshimiwa Raila Odinga. Na kwa wale wachache ambao tumejaribu kuangalia angalia sehemu ambazo zinazotuhusu sisi kina mama, tumeona kuna mwelekeo ambao tayari utaweza kuleta suluhisho kwa lile swala la uwakilishaji wa jinsia. Kwa hiyo kwa kifupi tumefurahi, lakini tunaangazia sehemu nyingine mbalimbali katika marekebisho hayo ambayo yana manufaa kwa ujumla kwa nchi nzima.
Kwa hilo hilo manake kulikuwa na mbio nyingi kabla ya hii ripoti kutolewa, kulikuwa na mirengo tofauti tofauti. Hivi ripoti imetolewa, unafikiria sisi tutarajie nini sasa kama wananchi?
Kwa kweli ripoti imetoka ndio. Tumeelezwa na rais na Raila Odinga na viongozi wengine kwamba tuchukue wakati tuende tukasome na tuelewe kabla hatujatoa maoni yetu, ambao ni jambo la busara sana. Lakini ningependa kusema tena, kwanza kabla sijaendelea, napenda kusema Kiswahili kitukuzwe kwa sababu ndiyo lugha ya taifa na sisi wenyewe watu wa pwani twajivunia sana. Ripoti imeandikwa kwa lugha ya Kiingereza na ni Kiingereza cha wale waliosoma ambao wamebobea katika nyanja mbalimbali, na ni rahisi kukielewa, lakini yataka mtu ambaye ana ufasaha wa ile lugha na kuelewa masuala ya maripoti. Unaelewa Kenya tuna maripoti mengi sana yanatolewa, lakini wasomaji sio wengi. Kwa hiyo ni muhimu sana sasa kwamba serikali ifanye mikakati ya kuhakikisha kwamba kwanza ripoti imeandikwa kwa lugha ambayo ni rahisi, kwa mfano kwanza kwa lugha ya Kiswahili kwa sababu wengi wao wataelewa. Ikiwezekana ripoti hii ifanywe kwa ufupi, kwa sababu ripoti ina karibu nyaraka nafikiri 200 na kitu hivi. Ni wangapi wataweza kukaa wakafafanua kila sehemu ambayo yataka kurekebishwa? Sio wengi, labda wataalamu. Lakini itakuwa muhimu sana kufanyiwa uhamasisho, ielezwe kwa kifupi na kwa urahisi ni kitu gani cha badilishwa na kwa sababu gani. Ukiangalia ripoti kwa haraka haraka utakuta wameangalia zile sehemu ambazo zina utata, ambazo wamesema hizi sehemu ndio zina utata, hivi ndio tutakavyokabiliana nazo, na matokeo yake mwisho wake ilikuwa ni kuleta uwiano, umoja, utangamano na manufaa kwa Wakenya wote. Kwa hiyo itakapokuwa serikali itafanya harakati hizo kwa haraka, nafikiri wananchi wataweza kuelewa, lakini bila ya kuelewa patatokea wachanganuzi wa kila aina ambao wanaenda kwa mirengo. Wengine watasema madamu Raila amesoma basi yatosha. Raila ni binadamu, aweza kuona vitu vingine, aweza asivione. Rais ni binadamu, aweza kukosa vitu vingine kuviona. Kwa hiyo kama binadamu sisi kwa ujumla wetu ni muhimu tuelewe, lakini atake tueleza ni nani? Kuna wale ambao tunaelewa, tukasoma tukababadua vitu viwili hapa na pale. Kuna wale wengine hawezi kubabadua hata neno moja, wasubiri mwingine amuelezee. Sasa ikiwa serikali itachukua jukumu ya kuwaelimisha wananchi, tena waelimishe kisawasawa, wapate kuelewa kwamba iwapo naenda kupiga kura ya maoni, basi mimi napiga kura ya maoni kwa kuelewa, si kwa sababu kabila yangu imeamua tutakubali, tumekubali. Kabila yangu imekataa, tutakataa. Kwa hiyo tuelewe twapiga kura kitu gani, kwa sababu haya mabadiliko yatakuja kutunufaisha sisi ama yatakuja kutudhuru sisi. Hili ni muhimu sana tuelewe.
Naam, asante sana Maimuna Mwidau. Umesema jambo nzito sana la muhimu sana kwamba haya makala yatafsiriwe kwa lugha ya Kiswahili, lakini Kiswahili cha kueleweka. Na pia tunataka kujua kutoka kwa kina Hawa Nyaribo. Unajua mawakili ndio wanapenda kutumia maneno mazito mazito sana. Sasa unasemaje Bwana Nyaribo kuhusiana na hili swala la, manake nyinyi ndio mnaharibu sana haya mambo, nyinyi mawakili.
Nabiswa, unaelewa ya kwamba wakinipatia mimi ni tafsiri nitaongea lugha ya kawaida, si unaona mimi ninazungumza lugha ya kawaida, na kwa hivyo kuna mawakili kadhaa wako na kile kipawa cha kuzungumza kwa lugha ya mwananchi kiasi kwamba mwananchi anaweza kuelewa.
Naam. Naam.
Lakini ni vizuri pia vile mama amesema pale, lazima Kiswahili kitukuzwe. Kwa hivyo hauwezi kukinyang'anya Kiswahili umuhimu wake kwa kujaribu kutumia maneno ambayo hayapo ama yani slang ama sheng, yani maneno ambayo ni ya utani tu. Kwa hivyo lazima watu waelewe ya kwamba lazima hata kama itafanyiwa ile kutafsiriwa, lazima ibaki kuwa ni lugha ya Kiswahili. Na ndio hivi tunasema Nabiswa ya kwamba kila mtu na achukue mahali pake. Kuna wale ambao wanaweza kuzungumza Kizungu kile, Kiingereza vizuri, na kuna wale ambao wanaweza kuzungumza Kiswahili. Kwa hivyo pia umati ya Wakenya wengi lazima waamini wale watoto wao ambao wamefundisha, kisha wawaletee kwa hekima hii document inaongelelea nini.
Naam. Ndio. Lakini pale pale mmezungumzia kuhusu lugha za taifa Kiswahili na Kiingereza. Ufikirii pia lugha za mama? Wakati mwingine kuna watu ambao ni wazee na watakuwa na umuhimu wa kupiga kura, kwa mfano kule Nyamira, kule maeneo ya kwetu kule Likuyani kuna
Kweli kabisa Nabiswa, kweli kabisa.
kina mama wazee hawafahamu hizi lugha. Sasa unasemaje?
Sasa ndio hivyo, sasa ile partnership uwasiliano partnership kati ya serikali na professional groups vile tumesema zinaweza kujitokeza na zikasema kwamba mimi kwa mfano nataka kunakili document hii kwa lugha ya Ekegusii Ndio iweze kufikia wale ambao hawajajua namna yoyote ya kufanya nini, ya kusoma Kiingereza ama kuelewa Kiswahili. Kwa hivyo ni jambo muhimu na sioni ya kwamba hilo limefungwa nje kando. Kesho wakati hiyo document imetolewa, lazima watu wajitokeze, yale makundi mbalimbali ambayo yana ufasaha wa kutafsiri yajitokeze, kisha waweze kutafsiri kwa lugha mbalimbali za nchi.
Na kabla tuende kwa mapumziko kwa dakika moja, hii stakabadhi hii wakati mwingine huwa inaleta mivutano sana na maslahi, kwamba kwa hiyo watu wajichukuliaje wale washikadau wa kwamba watapewa jukumu la kuendeleza hizi kampeni kwa mfano na hamasa kwa umma?
Unajua sasa hiyo ni hali ya watu wanataka kula na watu wengine wanataka ukubwa pale, lakini nia ya hii document ni kwamba wananchi waweze kuelewa ni shida gani tulizokuwa nazo na ni vipi tutazitatua. Kwa hivyo iwapo President Raila Odinga na viongozi wengine watashikana mkono waseme ya kwamba tunataka hili liende smoothly, yani bila tashwishi yoyote, lazima waamue hapo hapo, na labda wameamua ya kwamba hali ya kupeleka hii document kwa watu ni huyu, hali ya kufanya civic education ni huyu, hali ya kusimamia maneno ya administrative processes ni huyu. Kwa hivyo hilo mimi naliwachia wale wakubwa wawili, lakini iwapo ni lazima wajieleleze kwa kiwazi ni nani wanataka atekeleze hili jambo kabla ya referendum.
Naam, asante sana. Huyo nimekuwa ni wakili Ishmael Nyaribo, na vile vile kutoka katika pwani ya Kenya tunaye Bi Maimuna Mwidau. Mimi ni Paul Nabiswa, tunajadili suala hili la siasa za BBI kwa matayarisho ya uzinduzi wake hapo kesho. Tunachukua mapumziko kisha tunarejea kwa muda usiokuwa mrefu.